Hakuna mtu anayeweza kuja na narrative ambayo ni evidence based kwamba ACT Wazalendo ina support Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo ndo chama ambacho ndani ya miaka 10 kimeweza kuwa ni chama kinachokabiliana na dola kwa kiwango hiki ambacho watu wengine wanaona namna ya kukikabili ni kukisema na chenyewe ni CCM. Chama kikiwa CCM kitakufa tu. Yaani katika nchi hii chama kikiwa CCM B kinakufa chenyewe, kwa sababu changamoto za Tanzania ziko wazi. Yaani hiki tunachokizungumza sisi leo kama ndio changamoto za Tanzania, ndio walichoshindwa CCM. Sisi tunawaeleza Tanzania kile ambacho watu wameshindwa. Sasa watu wanaosema ACT ni CCM B, mbona hawasemi vyama vingine? Kwa sababu vyama kule kwa msajili vimesajiliwa 19.
Ndio.
Usikii wanataja, kuna vyama havijulikani kabisa viko wapi. Na hivyo vyama juzi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa vilijikusanya hivyo vyama vikasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Hata uchaguzi wa mwaka 2020 vilijikusanya vikasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Lakini usikii hao wanaosema ACT ni CCM B wakisema vile vyama ndio CCM, CCMB. The reason behind ni kwamba nikueleze kitu kimoja. Kumekuwa na kosa upinzani nafanya. Na mimi sio muumini wa kushambulia vyama vya upinzani, hasa vile ambavyo vina influence. Kosa linalofanywa ni kuwa vyama vikubwa vya upinzani vinapoona chama kingine kinachipukia, kutafuta namna ya kufanya credibility destruction, kuviondolea credibility. Na hii ndio namna ambayo inafanywa na ndugu zetu ambao tuliwakuta wametangulia kwenye platform hii ya vyama vya siasa. Na hawakuanza leo. Tukiwa CUF sisi tuliwahi kuitwa CMB. Yaani tulikuwa tunaitwa CMB na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Yeah.
Alafu baadaye tukaungana nao kuunda Ukawa. Yaani CMB imeungana na chama kile ambacho kinasema kinaamini. Kwa hiyo haikuwa kitu wanachoamini, isipokuwa kwa sababu CUF ilikuwa ni kitisho wakasema hivyo. Of course hata sisi tukiwa CUF kuna wakati tuliwaita Chadema CMB. Yaani wakati Chadema inakuwa tuliwaita CMB. Yaani kwa kuhofia tu kwamba Chadema sasa inakuwa itakuja kuondosha nafasi. Gazeti la kwanza kuandika kwamba Chadema ni chama kikuu cha upinzani ilikuwa ni Mwananchi. Wakati huo CUF inaongoza, yani kambi ya upinzani bungeni. Wakaandika, walipoandika tulishambulia sana, na kuna wakati CUF ikawa na ugomvi na vyombo vya habari. Lakini hiyo haikuzuia, baadaye tukiona Chadema kinakuwa na kinakuwa kikubwa kuliko ilivyokuwa CUF. Kwa hiyo CUF haikuisaidia kukiita Chadema CMB. Chadema ilikuwa, na leo ndugu zetu wa Chadema na vyama vingine wala haitowasaidia kukiita ACT ni CMB alafu ACT isikue. ACT itaendelea kukua tu, kwa sababu CMB chama kinakufa chenyewe. Yaani chama ambacho kinazungumzia masuala yaliyoshindwa kwenye na CCM hakiwezi kuwa CCMB. Na ukimuita kiongozi wa CMB hapa utamuona tu. Yaani utamsikia anavyojenga hoja zake. Yaani na wala uhitaji kusema. Yaani watu wote watajiuliza huko yuko kiongozi wa CCM au yupo kiongozi wa chama cha upinzani.
Okay.
Kwa hiyo that is the role. Kwa hiyo hizo ni allegation ambazo ni nonsense.
Sawa sawa.
Na mimi naamini kwenye kutaka vyama vya upinzani viunganishe nguvu zake. Na it is a shame, nimekuwa nikieleza kwamba tuna zaidi ya miaka 30 sasa vyama vya upinzani hatujawaondoa CCM. ANC leo inaongoza serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar, wamepata uhuru mwaka 94. Na sasa wanapofikisha miaka 30 tayari kwenye uchaguzi ANC imelazimika kuunganisha, yani kuunda serikali kwa kushirikiana na vyama vingine. Sisi hatujafika hiyo stage. Kwa badala ya kushambuliana, tunatakiwa tutafute namna ya kuunganisha nguvu. Wakati naanza hapa nilikuwa nasoma, nimekumbuka ile barua ya Sultani yule Masaninga alomwandikia Chifu Songea Mbano akimwambia kwamba yani tunapigana na Mjerumani. Hii vita ni kubwa kuliko magomvi yetu. Sasa sisi interest za kwamba nani atakayeongoza wakomboa wa Tanzania ni jambo dogo kuliko ukombozi wa nchi yenyewe. Kwa hiyo tunapaswa kuunganisha hizi nguvu zetu, sio kwa maslahi ya chama chochote kukishambulia chama kingine cha upinzani.
Sawa sawa.
Na ACT Wazalendo ndio hii ambayo mimi niko hapa na nimekuwa nikieleza hivi, na ndivyo viongozi wote ambavyo wameeleza, na tumekuwa na rekodi nzuri sana ya kukosoa na kuonesha nini kinapaswa kufanywa, na tunayoikosoa hatukosoi vyama vingine, tunaikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Kwa hiyo hizi allegations ni allegation ambazo zinatolewa na watu ambao wanaona wivu kwamba ACT inakuwa, lakini haisaidii wao wala haitusaidii sisi.
Sawa.
The best way ni kuunganisha nguvu ili tuweze kupiga hatua kwenda mbele, tuingoe CCM madarakani, na tunahitajiana. Yaani ili kuitoa CCM madarakani tunahitajiana, yaani ule umoja wetu una uhitaji mkubwa zaidi kuliko maslahi ya chama kimoja kimoja.
Okay. Yote haya uliyoyaeleza kiujumla na misingi yake ndio sababu ya kuzaliwa kwa kampeni ya Linda Kura Yako, na huoni kwamba inaweza labda ikaleta interfere kidogo baina yako wewe na dola, baina yako wewe na wafuasi?
Naam. Ndio. Naam.
Ndio.
Asante. Nadhani ni muhimu kujua kwamba Linda Kura ni msisitizo wa Kuhakikisha kwamba heshima na thamani ya kura inapatikana kwenye uchaguzi.
Yeah. Okay. Yeah.
Ujue msingi wa sheria yenyewe ya uchaguzi ni kuwaweka viongozi ambao wamechaguliwa na raia. Yaani hatukuwahi kuwa na sheria ya uchaguzi ili uwe na viongozi ambao hawakuwekwa na raia. Yaani sheria ya katiba inataka tupate viongozi wetu kupitia sanduku la kura.
Yeah.
Sheria tulionayo inataka tupate viongozi kupitia sanduku la kura. Allegation yeyote ambayo inakiuka malengo haya ya kisheria inapaswa kuondolewa.
No.
Na kama vyombo vya dola vimeshindwa, raia wanapaswa kusaidia hilo jambo. Ukumbuke kwamba ulinzi, ustawi na ulinzi wa nchi hii ni jukumu namba moja la raia wote. Yaani hakuna raia ambaye itaonekana nchi hii inavamiwa alafu raia wakafurahia, au nchi inapoteza ustawi wake alafu raia wakavamiwa. Na mahala pekee ambapo raia anaonesha ukuu wake ni kwenye kura, ndipo anapoweka viongozi. Na nilikuwa nawakumbusha watu kuwa ukiondoa uwezo huo, sisi tutakuwa watumwa kwenye nchi yetu. Yaani ukiondoa uwezo wa sisi kuamua nani awe kiongozi wetu. Yaani ukiwauliza watu wote waliopigana vile vita kwamba kwa nini walipigana, hawezi kuambia kwa sababu walikuwa wanataka kupata hospitali bora zaidi. Historia inatuonesha kabla ya ukoloni, yani hatukuwa na hospitali za kisasa. Yaani hospitali zote, huduma za afya za kisasa, huduma, miundombinu, ujenzi wa barabara, ujenzi wa hata organization ya kitaifa ilikuwa bora baada ya ukoloni kuliko kabla ya ukoloni. The only challenge ni kuwa ile haikuwa serikali ambayo imepata ridhaa na wananchi. Kwa hiyo yani ile gharama ambayo tumebeba ya kukabiliana ni kwa sababu wananchi waligeuka ni watumwa kwenye taifa lao. Hawaamui nani ni viongozi wao. Sasa hatupaswi kulipeleka taifa huko. Hatupaswi kulifanya taifa hili lirudi katika enzi ambazo raia katika nchi yao wanaishi kwa hofu na mashaka. Raia hawawezi kujivunia viongozi wao. Yaani raia wakimuona rais hawajui kama ni rais wao au rais wa vyombo vya ulinzi na usalama. Tunapaswa kuwa na rais ambaye raia watampenda, watamfurahia na watasema huyu ni rais wetu.
Okay.
Tunapaswa kuwa na mbunge ambaye raia watampenda, watamfurahia na watasema huyu ni mbunge wetu. Hivyo hivyo kwa diwani, hivyo hivyo kwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji. Na huu ndio msingi uliowekwa na sheria zetu. Sasa kuwa kuna watu wana manipulate, kuna watu wameingia kwenye kuwa wao wako serikalini, halafu wanatumia nguvu waliokuwa nayo kuua hii capacity ya raia. Huo ni wajibu wa raia kuturejesha pale ambapo tunataka kuwa. Ndio maana tukasema watu wanapaswa kulinda kura. Huo ni wajibu wa kawaida kabisa wa kiraia. Na kulinda kura ni kulinda utekelezwaji wa malengo ya kisheria, sio kosa la jinai kwanza, kwa sababu kura inapaswa kuamua nani ni kiongozi wetu. Kwa hiyo wajibu wa kwanza katika nchi yetu wa watu wote katika nchi ni kuhakikisha kwamba waliopiga ile kura iliyopigwa inaamua nani ni kiongozi. Huu sio wajibu wa mtu mahususi. Ndio maana mtu mmoja akienda pale haruhusiwi kuanza kuwa anachukua karatasi za kura anazozitaka. Yaani yeye kwa sababu anampenda mgombea fulani akachukua tu karatasi hata 10 akaamua kupiga kura. Yeye ni mtu wa kwanza kulinda kwamba yeye anatoa maoni ya kwake nani anafaa kuwa kiongozi, na analinda kuwa na watu wengine na wenyewe watoe, alafu wale wengi wataamua nani ni kiongozi wetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kikatiba, ni jambo ambalo ni la kisheria, ni jambo ambalo ni la wajibu wa kila Mtanzania.
No. Yeah.
Pale ambapo kwa mfano hatutakiwi kuona karatasi za kura zinazagaa mtaani alafu tukaishia kulalamika, tutapaswa kudhibiti na maeneo mengine. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa kulifanya. Swali ambalo pengine linaendana na hili ambalo linaweza kujiuliza, inawezekana?
Sawa. Ndio.
Na kwa nini tufanye hivyo?
Ehe.
Swali hili nataka kuambia kwamba kwanza historia ya nchi yetu. Nyie mlikuwa na mbunge hapa Ndesamburo, hakuwahi kuwa anatangazwa bila wananchi kureact, hasa katika ule utangazaji wake wa mwanzo kabisa. Yaani ilikuwa ni wananchi wanasema tumemchagua Ndesamburo, tunataka Ndesamburo atangazwe. Na mwisho wa siku, kwa sababu hilo takwa lao ni kwa mujibu wa sheria, ilibidi watu wote watii, kwa sababu ni kwa mujibu wa Ndesamburo angekuwa ameshindwa, alafu wananchi tu kwa wachache wamejikusanya wanasema lazima mumtangaze, hakuna mtu ambaye angefanyaje, angemtangaza, kwa sababu ingekuwa ni kinyume na nini, na sheria. Sasa wananchi wa hapa kuhamasishwa kushinikiza yule mbunge walomchagua atangazwe, hiyo ni kushinikiza utekelezwaji wa sheria.
Na hakuna mwananchi ambaye ataingia hatiani kwa kutaka sheria itekelezwe. Kwa hili ni jambo ambalo kisheria linatekelezeka. Mtu yeyote anayekwambia hataki, maana yake ni mtu ambaye anataka sasa anataka kuhujumu utekelezwaji wa sheria, na raia wazalendo wa nchi yao hawapaswi kuruhusu jambo la namna hiyo. Na counter to this ni kwamba ukiacha mambo yatakuwa mabaya zaidi. Yaani historia inaonesha nchi zote ambazo zilijaribisha kuwasusia watawala wale walibadilisha hali ya mambo kuwa mbaya zaidi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Mali, ndivyo ilivyokuwa Togo, ndivyo ilivyokuwa kwenye nchi nyingi. Lakini ndivyo ilivyokuwa hapa Tanzania. Yaani Zanzibar, nimekueleza Zanzibar kulikuwa na struggle tangu uchaguzi wa mwaka 95. Wazanzibari walichagua upinzani. Ndio walimchagua Maalim Seif kwa